Zaga kibaba baba, kibaba kibaba baba, kibaba baba, kibaba kibaba baba.
Mtazamaji wangu wa Global TV mahali popote pale ambapo unatutizama, ni jioni nyingine tena ambapo unaungana nami Gadiel Richard kutoka Nairobi nchini Kenya, nikiwa leo napiga story mbili tatu na mkali wao katika game ambaye si mwingine bali anaitwa DJ Zilla the Badman mwenyewe. Tutapata kujua mawili matatu kuhusu kazi zake mpya ama anafanya nini kwenye game. E bwana bro, mambo vipi?
Shwari mzee.
Nakucheki tu unapendeza mwenyewe mnyama. Inakuwaje lakini?
Shwari mtu wangu.
Leo tupo ndani ya Global TV kupiga mawaidha mawili matatu mimi na wewe. Ukiweza kuzungumza na wale mahadhira wako pale nje ama fans wako ambao wanakutizama, ukawaambia kwamba ni nani na umefanya kazi gani na labda wakitaka kukutafuta wanakupata vipi?
Kwa majina ni DJ Zilla, they call me the Mr. Nice Guy in the Bad World. Nafanya mziki wa gospel afro. Yeah, ukitaka kunipata labda pale Instagram ni DJ Zilla 254. Twitter ni pale DJ Zilla na R mwisho 254, alafu FB ni vile vile, alafu unaweza ukafuatilia pia kazi zangu YouTube DJ Zilla, pia unapata kazi zangu zote.
Uwajaze kwenye maisha yao uongoze, wasilale. Ale DJ Mo nawe dada size 8 nisilale. Ale Willy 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 Paul Boze. Usilale. Ale Masi Masika Daddy Owen na Deno.
Nadhani umesikia kwamba namna gani ambavyo ukitaka kumfuatilia DJ Zilla unaweza ukampata kupitia mitandao ya kijamii. Basi leo tupo naye hapa live ndani ya Global TV ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusu yeye mwenyewe na kazi zake. Kuna kazi yake moja inakwenda kwa jina la Cheza Kibaba Baba. Ni kazi ambayo wengi mmepata kuitazama na kuicheki. Leo ni siku yenu ambayo mnaweza mkawasiliana naye kwa namna moja ama nyingine na mkampatia comments kwamba labda ile kazi imeicheki vipi. Bwana bro, ile kazi unatisha mnyama.
Kawaida tu yani, unajua ukishajua kitu gani inahitajika kwenye soko, utaangusha watu wako. Yani mziki ni kama mkulima vile. Usipeleke kitunguu kwenye soko la nyanya.
Nadhani umesikia kwamba mziki ni sawa na biashara, manake kwamba hakikisha unafanya biashara ukiwa na malengo, usifanye tu biashara kwa sababu ni kufanya. Basi anakuambia kwamba kibao cha Cheza Kibaba Baba alikaa akapima kwanza, akaona kwamba afanye mziki wa aina fulani ili kuweza kuhakikisha wewe mtazamaji ambaye unasikiliza, ambaye pia ni fani wake, utaweza kwenda kufurahia.
Huku kwetu huyu Yesu tunamwitaga Jehova. Ale Yesu huku kwetu tunamwitaga Redeemer. Baba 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 baba. Kibaba baba, kibaba kibaba baba, kibaba baba, kibaba kibaba baba.
Labda nikikuuliza mawili matatu, wewe unafanya mziki wa gospel, je, umeokoka ama?
Yani hiyo ni kama kuuliza kama niko hai, ndio nimeokoka.
Good. Kama mnavyosikia ni kwamba ameokoka, na labda ningependa kuuliza kwamba kuna ile kasumba ambayo linaendelea hapo katika mziki wa Injili hapa nchini Kenya. Utakuta kwamba kuna wasanii wanafanya mziki wa Injili, lakini wale hadhira wao ama wasikilizaji wao wanasema kwamba huo mziki si mziki wa Injili. Unalizungumziaje jambo kama hili?
Unajua siku zote kama unafanya mziki wa dini, sifanye mziki wa injili. Mziki wa injili nasema unafanya mziki ambao unaitoa kwenye Biblia. Yaani Biblia ndio your main inspiration. Kwa hiyo kama wewe unaitenga kitabu cha dini ama kitabu tukufu cha Biblia, utafanya vitu kulingana na akili yako inavyokuendesha. Na siku zote ukifanya kitu kulingana na akili yako inavyokuendesha, utamwangusha Mungu. Lakini ukifanya kitu ambacho umekisoma kwenye Biblia, itamgusa mtu ambaye ana relate na hiyo mstari ulioimba. Watu wengi wanakimbilia kufanya mziki kwa sababu kuna mtu fulani amefanya. Unaona? Unapata pale umemistep ama unafanya kazi ili kushindana na mtu fulani. Unajua ukishafanya vile unatoka kwenye main track. Alafu unajua mziki mzuri hauna siri. Wanasema mziki mzuri hata chooni inaimbika. Kwa hiyo kama unafanya mziki, inafaa kwanza unazingatia kwamba ni mziki unaifanya, target yako ni ipi? Ni mziki ina target kina nani? Ni mziki ambao ina maadili na maudhui na inapitisha ujumbe upi? Je, mtu anafaa kuokoka? Je, mtu anafaa kutubu? Je, mtu anafaa kufanya namna gani? Usifanye tu mziki kwa sababu watu wanafanya mziki. I think hapo ndo pia naona wasanii wa gospel tunapoteza mwelekeo kwa sababu tunataka kushindana. Yaani imekuwa ni kama game kushindana. Alafu unajua siku zote ukisoma Biblia, kitu chochote ambacho unataka kukihubiri kiko kwenye Biblia. Ukishaanza kuimba mziki ambazo ziko nje ya Biblia, unataka kuimba kulingana na uwezo wako kifikra, pale kidogo Kuna kitu utakuwa unakipoteza.
Nadhani umesikia kwamba kama ni msanii wa muziki wa Injili, umeambiwa kwamba ili uweze kufanya muziki mzuri ambao utaipendeza jamii, wakasema kwamba ni muziki wa Injili, basi hakikisha kwamba kitabu kitakatifu ambapo ni Biblia kipo karibu na wewe ili uweze kufanya muziki ambao una ujumbe kwa jamii. Usifanye muziki kwa sababu eti unataka kushindana na mtu fulani pale nje. Hakikisha unafanya muziki kwa ajili ya kuhubiri. Bwana, leo DJ Zilla anatupatia mambo mazito kabisa ambayo wengi wetu ama wengi wa wasanii wanaofanya muziki wa Injili walikuwa hawayajui mambo kama haya. Bwana DJ Zilla, labda cheza kibaba baba. Ngoma hii uliitoa ukiwa na malengo gani labda?
Wanasema labda ukiokoka huwezi kumchezea Mungu, ni kwamba mziki wa Kristo ni mziki wa utaratibu. Lakini ukisikiza mziki wa Kibaba Baba ni mziki ambayo inachezeka na pia ina maudhui na pia inaelimisha jamii. Kwa hiyo ni mziki ambao nilitolea kwa jumla watu ambao kwamba wanapenda kumchezea Mungu alafu haoni haya yani. Yeah.
Huyu Yesu tunamwitaga Jehova, hale Yesu huku kwetu tunamwitaga Redeemer. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba.
Labda swala la kizushi kwako DJ Zilla ni kwamba katika kibao hiki cha Cheza Kibaba Baba kuna mahali nimesikia ukitaja majina ya wasanii fulani. Je, ulikuwa unataja kwamba unasisitiza kwamba wao waendeleze injili zaidi ama uliona kwamba wao ndio wafanye muziki wa injili ukaona wataje katika kibao chako cha Cheza Kibaba Baba?
Amna, yani kwamba wao katika jamii wao tunawaangalia kwamba wao ndo tuna kama kioo, wameshafika pale. Kwa hiyo wakifanya kitu inaweza ina influence large multitude of people. Kwa hivyo mimi nilipotaja pale tu nilikuwa nawakumbusha kwamba tusijisahau, alafu tena ni watu ambao nawakubali sana, wanafanya mziki mzuri, ni mziki ambao watu wanaupenda. Kwa hiyo wakifanya kitu positive, wata bring positive vibe to the society. Na wakifanya kitu negative pia vile vile watu watachukua ina negativity way. Kwa hiyo nikaona nikiwataja vile watajishtukia kwamba kuna kitu fulani wanataka kufanya, waongeze ile juhudi. Ndio wanafanya mziki mzuri, lakini inafaa sasa ndo wakaze zaidi, lakini wako vizuri. Siwezi nikasema kwamba wanafanya mziki mbaya ama nini, wako vizuri tu.
Mtazamaji wangu wa Global TV bado upo nami Galil Richard, tukiwa tunamalizia malizia kabisa kupiga story naye DJ Zilla. Nadhani utakuwa umejifunza mambo mawili matatu kupitia yeye, na ameongea maneno machache lakini yenye busara ambayo kama kweli ulikuwa unafuatilia utaweza kujifunza jambo. Kidogo tu DJ Zilla, kidogo tu unaweza ukatuonyesha angalau kipande kidogo tu cha kibao chako kipya cha DJ cha Cheza Kibaba Baba ili watazamaji wako ama mafans wako pale nje waweze kwenda kuungana pamoja na wewe.
Je, inaenda namna hii? Kibaba baba, hey, kibaba, kibaba baba, kibaba baba, kibaba. Yes, sitaki nimwage mtama kwenye kuku wengi. Ukitaka kuifuatilia vizuri, ingia YouTube pale DJ Zilla, unacheki kazi full, alafu baadaye una comment, una share, una support.
Kibaba, kibaba baba, kibaba baba, kibaba, kibaba baba, kibaba baba, kibaba, kibaba baba. Mungu wabariki watumishi wako wanaochapa neno.
Mtazamaji wangu, hakikisha kwamba unazama katika mtandao wa YouTube kuhakikisha kwamba unapata kibao chake DJ Zilla, na hakikisha unaacha komenti yako ikikupendeza sana, share na marafiki zako ili kuhakikisha kwamba unamsupport kijana wetu. Hadi juma lijalo tena kutoka hapa Nairobi nchini Kenya, ni mimi Gadiel Richard. Hakikisha kwamba unazidi kutufuatilia katika mtandao wa YouTube at Global TV kwa
Huyu Yesu tunamwitaga Jehova, hale Yesu huku kwetu tunamwitaga Redeemer. Baba, baba, baba.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri suwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Naitwa Snura Mushi, Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.